On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa.
Kwa upendo tu.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, sababu umesamehewa.
Samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu,
Samehe, samehe sababu umesamehewa.
samehe, umesamehewa, oh, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah, ndiyo silaha, yeah, kwa upendo, kwa upendo tu,
Kwa upendo kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha, kwa upendo, yeah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja,
Josephine ananipa time nzuri ya kuweza kujifunza na saa ya neema ambayo imekwisha kufika. Ukicheck time yako 1:30 ndio ambapo huwaga tunaianzisha hapa mpaka inapotimu saa 2 kamili, na baada ya hapo kuna mengine yanayoendelea. Karibu sana kama ndio kwanza umeamka. Hii ni Chomoza ya Clouds TV ikiwa live kutoka hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam, tukiwa watu wawili, Samuel Sasali pamoja na mimi. Nikukumbushe tu akaunti zetu ni Chomoza ya Clouds TV Facebook, alafu Instagram ni yes, asante Jose. Umetisha sana Jose. Chomoza News, Chomoza News, lakini unaweza kwenda kusubscribe YouTube yetu ni Chomoza TV uweze kuona vizuri. Karibu sana Pastor Caesar kutokea Spirit World Minutes Grace Club. Leo siku ninajisikia furaha sana nikukuona leo.
Yeah, asante sana.
Leo sikia furaha sana leo.
Mm.
I don't know nini Mungu amekupa uweze kuzungumza na sisi.
Yeah, Mungu ni mwema.
Kabisa. Hata mimi naona Mungu ni mwema kabisa.
Mungu ni mwema sana.
Mungu ni mwema.
Namshukuru.
Unajua sijawahi kuambia watazamaji ila hawajui mimi na Caesar tulifahamianaje. Yaani hawajui. Yaani mimi kati ya watu ambao naweza nikasema Pastor Caesar namfahamu, basi mimi namfahamu.
Sana. Mm. Yeah, sana. Long way.
Yaani long way, nyinyi kati ya watu wana imani na wana maneno fulani tofauti. Mimi Caesar nakumbuka nimefukuzwa kazi sehemu fulani.
Mm.
Nakumbuka Samu ile, akaniambia da bwana, kwa hiyo vipi? Aliniambia Jimmy. Ama yake kama atanijibu. Tena nakumbuka alipokuwa amekaa kwenye, alikaa chini, kuna singlet na pants chini, akaniambia Jimmy, nyosha tu mikono hivi. Mungu ajabu, atakupeleka tu vyangu. Anaongea kama utani, anafanyaga tu mikono na mkono wake hivi. Namjua Caesar. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Wewe unijui rafiki.
Sikujui mimi.
Tutafuta wengine baba.
Tumekutana ukubwani. Juzi nimekutana na dogo, alikuwa kule TIA, one of your assistant pastors.
Haya sawa. Eh. Ah, yeah. Kulikuwa na nani mambo pale kidogo yanaendelea na walifanya vurugu pale TIA kidogo vijana.
Yes, yes, nilikuwa nao.
Ambia vijana ananiambia tulikuwa na Sam bwana pale.
Safi sana. Safi sana.
Alitupiga.
Kule ni muhimu sana.
Mm. Yeah.
Kule ule ni uwanja ambao haujakuwa utilized.
Mm. Virgin.
Virgin land.
Sasa tupe maneno.
Sawa sawa. Yeah, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya leo.
Ndio.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya viewers wote,
Ndio. Ndio.
attendees wote wa darasa hili bora kabisa la Saa ya Neema, na watazamaji wa kipindi bora kabisa cha Chomoza, lakini zaidi hata wale ambao wanatusikiliza kupitia mitandao mbalimbali.
Ndio. Safi.
Wewe umebarikiwa sana. Yaani kupata tu neema ya kusikiliza hichi sasa hivi unachokisikia, maana yake ni kwamba wewe umebarikiwa. Yaani umebarikiwa tu kusikia. Kwa sababu mahala fulani neno la Mungu linasema yani jinsi usikiavyo ndivyo unavyozidishiwa. Jinsi usikiavyo na jinsi usivyosikia ndivyo utakavyoondolewa. Umeelewa? Kwa hiyo kusikia, kumbe kusikia ni key, kusikia ni kitu cha msingi. Ikiwezekana hata fumba macho. Mimi labda nikwambie, hebu yani kama unaona macho ukiangalia na kuletea shida, fumba macho kwanza. Alafu sikia, kwa sababu kusikia ndio msingi. Kwa sababu kila unaposikia ndio unapozidishiwa, na kila usiposikia ndivyo unaponyang'anywa. Hayo maneno aliyasema mwenyewe
Safi. Safi.
Yesu mwenyewe wakati huo.
Safi. Mama anaendeleaje?
Yuko sawa.
Yuko vizuri?
Yuko bien na yuko nyumbani.
Anatazama Chomoza sasa hivi? Anatazama Chomoza.
Lazima.
Mama andaa dina leo. Nimemiss. Nimemiss.
Umemisi Dina, umemisi mama.
Nimemiss mama.
Basi utamkuta hata bila Dina.
Dina. Mimi nikifika kwa Caesar chakula na mama anasikia. Jioni mama leo nimekumisi mpaka tu nije kusalimie, tuongee mawili matatu.
Mm.
Tukubariki. Karibu Caesar. Karibu sana Pastor Caesar.
Yeah.
Karibu sana Pastor Caesar.
Na sasa mnakaribishwa tu.
Okay.
Mm. Sio.
Nitadanganya nikisema pete jioni nitaweza.
Utadanganya eh? Mimi nitakuja.
Kuna watu naenda kuwasherehesha.
Ah, okay.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, na tukiingia darasani moja kwa moja niseme kwamba wiki iliyopita tulikuwa tunaongea tu maneno manyonge, bado tunaendelea tu maneno manyonge, lakini ndio nguvu.
Amina.
Maneno manyonge lakini ndio nguvu. Kuna mdudu fulani hivi. Kuna mdudu fulani hivi, ndege. Ndege fulani ana mdomo fulani umechongoka hivi. Unaweza kumkuta mahala anataka kuanza kujenga nyumba. Anaenda kwenye gogo limesimama namna hii. Alafu akifika kwenye ile gogo Ananasa miguu yake namna. Kisha nasa miguu yake anaanza kugonga tu.
Kutoboa
Yaani
kwa mdomo.
Sam ni kasindano kadogo hivi kwa mdomo.
Mm. Mm.
Afu hana nguvu yule ndege. Hana nguvu hiyo, yani ukimshika, ukimpata kumshika hivi, hana hiyo muscle ya kuweza kufanya hicho anachofanya.
Mm. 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 Mm.
Lakini anaanza tu anafanya hivi. Anagonga tu hivi. Anagonga tu hivi.
Mm.
Anagonga tu. Na ule ni mti ni mgumu, lakini anagonga tu.
Mm.
Anagonga tu. Anagonga. Kwa hiyo ukiwa unamwangalia unaona ni impact fulani ndogo sana. Lakini yeye kila ile ndogo yeye anaicount kwamba ni impact kubwa. Na mwisho wa siku unakuta yule ndege ametoboa tundu kubwa kabisa kwenye ule mti, anaingia mle mpaka ndani, anakaa, anatengeneza nyumba. Kwa hiyo haya maneno yako kama mdomo wa yule ndege. Tunavyoyaongea ni manyonge, yanagonga tu polepole tu namna hiyo. Yanagonga, hayana mashamshamu, hayana pokea, pokea. Unavyosikia. Basi. Kwa hiyo hapa tunaongea tu maneno ya kusikia kama ya yule ndege anayogonga gonga, na kila anavyogonga inatengeneza shimo kubwa la ajabu. By the time mtu anashtuka limeshakuwa kubwa, ndege anaingia mle ndani. Nilikuwa na mama mmoja juzi, alikuwa na tatizo moja. Alinielezea baada tu ya kusikia ushuhuda wa kijana mmoja ametoa pale klabu. Baba yake yule kijana amekuja klabu kwenye shughuli ya yule kijana. Baba yule kijana anatoa ushuhuda, anasema huyu kijana mimi hata kuja kwenye hii shughuli nimekuja tu, lakini nilishakataa kuja. Kwa nini? Kwa sababu ya yeye jinsi alivyo. Sababu ninavyomjua, kwa sababu najua ni kijana mtukutu, kijana mtundu, kijana ambaye hakubaliki, yani hivyo. Lakini nimekuja, ila ninashangaa kusikia sifa za huyu kijana hapa kwenye klabu, kwamba ndio kijana anayotegemewa, ndio kijana wa juu kabisa, ndio kijana, yani nashindwa kuelewa. Nikamwambia mzee, sikiliza. Tatizo lenu nyinyi mlivyokuwa na huyu kijana, mlikuwa mnajaribu kutumia nguvu kubwa sana kumuelekeza kwenda. Kumbe yeye alikuwa anahitaji nguvu kubwa ya kuelekezwa kwenda. Alikuwa anahitaji nguvu ya sindano ya yule mdomo wa yule ndege. Yaani kidogo tu unaongea tu haya maneno, yani usiongee mambo, ongea tu haya maneno pole pole tu, ongea naye tu hivi, afu mwache aende, ongea naye tu hivi, afu mwache aende, ongea naye, wala usifanye maombi, wala usifunge, wala usifanye we ongea tu. Na afu usiongee kumskanya sana. Ongea tu haya maneno, maneno tu ya Injili haya. Yaongee tu haya maneno. Kila unapoongea yule mtu anakuwa transform, tundu linatoboka. Eventually anakuwa mtu mwingine kabisa. Hata leo ninavyoongea hivi, wapo watu wengi. Nimekutana na mmoja juzi mahala fulani, akaniambia, Pastor Caesar, hujajua ni jinsi gani umeniathiri. Nikamwambia nimekuathiri na nini?
Mhm.
Akasema yale maneno unayoyasema yamenibadilisha mimi, yamebadilisha biashara yangu yote, yamebadilisha wafanyakazi wangu wote. Japokuwa mwanzo tulikuwa tunatumia nguvu kubwa kujaribu kubadilisha system, lakini tumejikuta yale maneno tu wanavyoyasikiliza tu, ya watu wamebadilika kabisa the way they think. Hajapakwa mtu mafuta, hajatolewa pepo, hajafanya nini, ni yale maneno. Kwa hiyo nikusii wewe mtazamaji na msikilizaji, sikiliza tu haya maneno, ni maneno manyonge, lakini ndio nguvu ya Mungu. Amen.
Amen.
Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. Nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi.
Kuna makao
Kama si hivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahala.
miki.
Nikirudi nitakuja niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo nanyi muwepo. Unasikia hayo maneno? Hii ndio kitu ambacho kilitupeleka kwenye family issue. Tuliongea family issue, baba si maana nini nini nini. Mpaka leo narudi tena kwenye ile nyumbani mwa baba yangu. Sasa tuanze kuielewa baada ya kuelewa issue ya familia, kwamba familia ni kitu gani, ikoje na vitu kama hivyo. Mtoto ni nani kwenye familia, baba ni nani kwenye familia na vitu kama hivyo. Sasa huyu ghafla Yesu anakuja na issue ya nyumbani mwa baba yangu. Kwanza hawa jamaa hawajazoea mambo ya baba. Wamezoea Mungu, Yehova.
Mm.
Jehova Jire, sijui Yehova Shama, sijui vitu gani, sijui, wana majina humo kibao. Na afu ya majina yote unajua hamna Mungu, hamna jina hata moja Mungu amejitambulisha kwamba yeye ndiye. Hivyo. Hajawahi kusema yeye ni Jehova Jire. Hajawahi kusema ni vitu ambavyo vilikuwa vikitokea. Afu yule aliyotendewa kile kitu anaita. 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 Yeye aliwahi kumwambia tu Musa, waambie mimi niko. Au alisemaje?
Niko ambaye niko.
Bwana, wakiniuliza wewe nani, unaitwa nani? Sasa wakawaambia mimi niko ambaye Niko ndio jina lake. Sawa? Kwa hiyo wakawa wanamjua hivyo. Alafu baadaye wakaja kumbatiza hayo majina mengi, Yehova, sijui vitu gani, Bwana wa majeshi, vitu vingi wakaviweka hapo. Sawa? Ghafla huyu jamaa anakuja na story, anasema nyumbani mwa baba yangu. Ana introduce issue za baba. Maana anapozungumza sasa issue za baba, maana yake analeta family issue. Kuna kitu fulani kinaitwa family tree. Family tree. Ilikuwa darasa ngapi? Family tree.
Hivi so form 1 form 2 hiyo?
Sikumbuki vizuri lakini tuzungumzie hiyo family tree. Family tree, family tree. Kwa hiyo kama unaongelea familia yenu, family tree. Mzee Sasali. Nani? Mama, sijui nani, sijui nani, sijui nani, sijui nani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa huyu Yesu anapokuja ana introduce nyumbani mwa baba yangu, anawaambia wa jamaa, nyumbani mwa baba yangu kuna makao mengi. La sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Sasa hapo mahali ni wapi? Hapo mahali ni wapi? Na huko nyumbani mwa baba ni wapi? Huyo baba anakaa wapi? Sasa kanisa limekuwa hapo kuona kwamba kuna mahala fulani panaitwa nyumbani mwa baba ambapo Yesu ameenda kuandaa mahali. Alafu akirudi atakuja atuchukue atukaribishe kwake. Ni kweli ilivyosikika ni hivyo, lakini je, Yesu alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anasema kitu gani anapozungumza habari ya nyumbani mwa baba yangu? Ninapozungumza neno kwamba nyumbani mwa baba yangu namaanisha kwamba anapokaa baba. Sam sasa hivi akiniambia nyumbani mwa baba yangu, maana yake inabidi nimuulize Sam wapi? Sam atatuambia Sinza, si wapi au si wapi. Jimmy nikikuuliza tunasema wapi? Kipunguni. Si ndio? Ndio nyumbani kwa baba yangu. Mimi ukiniuliza nasema mimi nyumbani kwa baba yangu hapa Survey Mlimani City. Umeshaniona? Kwa sababu ndio nyumbani, ndio baba yangu anapokaa. Lakini huyu jamaa huyu amekuja ghafla anazungumza habari nyumbani kwa baba yangu. Nyumbani kwa baba yangu wapi? Ambapo yeye anaenda kuandaa mahali. Alafu akirudi atakuja atukaribishe kwake. Kwake wapi? Nyumbani kwa baba yake. Nyumbani kwa Yesu, kumbuke ilikuwa nyumbani kwa baba yake. Wapi? Alikwenda wapi? Akafanya nini? Uko nyumbani kwa baba ni wapi? Ni sehemu ambapo baba anakaa. Baba anakaa wapi? Scripture haraka haraka tunaenda tu kwa sababu ya muda na nini. Tunajua kabisa. Kwenye Wakorintho mahala fulani, nafikiri Wakorintho wa kwanza 6, anasema je, amjui ninyi mmekuwa hekalu? Kwa nyumbani kwa baba lazima iwe kuna nyumba. Si ndio? Nyumba ambayo yeye anakaa. Hawezi kuwa anakaa uwanjani. Anakaa nyumbani. Wakorintho wa kwanza 6 anasema nyumbani mwa baba yangu, nani amjui ninyi mmekuwa hekalu la Bwana na Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hiyo picha inaanza kuja. Kwa hiyo nyumbani kwa baba ni ndani ya mtu. Sasa Yesu anaposema anakwenda nyumbani kwa baba, manake anakwenda ndani kwa mtu fulani. Alafu akishaenda akirudi atakuja atukaribishe kwake. Ili ana sasa purpose nini? Ili popote nilipo nanyi muwepo. Yesu yuko wapi? Ili popote nilipo nanyi muwepo. Yesu yuko wapi? Yesu yuko wapi na anaenda kutuandalia mahala wapi? Ili tuwe naye, ili tukae naye. Ili leo tukikaa hapa tuseme tupo na Yesu. Ni wapi huko ambapo yeye alikwenda kutuandalia mahala? Ukumbuke kwamba kwa wote anazungumza Yesu ndio pekee alikuja akasema, akatamkiwa, sio akasema, akatamkiwa, huyu ni mwanangu mpendwa, ndio pendezo naye. Mtu wa kwanza ambaye Mungu amemtambulisha kama mwanaye. Kwenye Zaburi anasema leo mimi nimekuzaa. Nafikiri 2 Zaburi. Leo mimi nimekuzaa. Kwa hiyo huyu jamaa anazungumzia habari ya mwana. Anazungumzia huyu ndio mwanangu mpendwa. Kwa hiyo tumezungumza huko nyuma tukasema ukizungumza habari ya mwana unazungumza habari ya position, unazungumzia habari ya cheo, kwamba huyu position yake ni mwana. Kwa mfano hapa sasa hivi ukija utaulizwa Jimmy wewe Klaus, wewe position yako ni nini? Utasema kwamba mimi position yangu ni fulani. Na hata ikichorwa pale kwenye family tree ya Klaus itakuwa defined wana kade chomoza au 360, sio ndio presenter, sio vitu gani, I don't know man. Kitoi anajua zaidi. Si ndio?
Ukimtaja Kitoi.
Kwa hiyo position. Kwa hiyo Yesu anazungumza habari ya position. Anasema naenda kuandalia mahala. Anaposema naenda kuandalia mahala, anazungumza habari naenda kuandalia Position, sehemu, mahala. Na mtu mmoja nikutana naye Mwanza akasema, waga unaniuzi unavyoongea Kiingereza. Sasa mimi sijui Kiingereza, sasa unaniuzi. I'm sorry. Mahala, naenda kuandalia mahala. Kwa hiyo mahala ni nini? Ni sehemu ambayo wewe utaitwa kwa jina la hilo hapo mahala. Kwa hiyo ukumbuke kwamba wakati huo Kristo peke yake, Yesu peke yake ndio anaitwa mwana. Ukisoma sasa, twende kwenye Bible, Yohana hiyo ya 14. Hebu soma kuanzia hebu anza kusoma kuanzia mstari wa 8. Sawa, kuna kitu hapo nataka kije.
Yohana 14 mstari wa 8. Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Yes, tosha. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo?
6.
Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Endelea 10.
Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu.
Hapo hapo nilikuwa nataka usadiki ya kwamba Baba yu ndani yangu na mimi ndani ya Baba. Usadiki hilo. Yaani ukiniona mimi umemuona Baba. Kwa nini? Kwa sababu Baba yu ndani yangu. Baba yuko wapi? Yuko nyumbani mwake. Nyumbani kwake wapi? Nyumbani mwake ni ndani ya Yesu. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama si hivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahala. Mahala gani? Ambapo na ninyi nao mtakaa, ili popote nilipo nanyi mwepo. Sasa anapozungumza popote nilipo, utaona kama ni sehemu ya jengo. Lakini anazungumza popote nilipo, anazungumza habari ya position, anazungumza habari ya nafasi. Ili nafasi nilionayo na ninyi muwe na nafasi hiyo. Yesu alikuwa na nafasi gani? Yesu Kristo alikuwa na nafasi gani? Huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Ile ni nafasi. Sasa kwa sababu wakati ule sasa naashumu, najua ukuwepo, naashumu ulikuwepo kipindi hicho. One of the students. Hauna access, una nafasi ya kuitwa mwana, hujawahi kuitwa mwana. Wewe wakati huo unamuita Mungu Baba na yeye anakuita wewe mtumwa wake. Haujawa mwana. Yesu amekuja, yeye ni mwana. Kwa hiyo hapa kuna mtumwa na kuna mwana. Lakini huyu Yesu anasema sasa mimi naenda kuandaa mahala ambapo nikishaenda kuandaa, nikija nitakuja niwakaribishe kwangu, ili popote nilipo, ili kwenye position yangu niliyopo. Position gani? Position ya mwana. Na wewe na ni wewe Samu ufanyike kuwa mwana, utoke kwenye utumwa. Anasema siwaiti tena watumwa. Nakumbuka hiyo hadithi eh? Siwaiti tena watumwa bali nawaita rafiki zangu. Nikutoe kwenye utumwa nikuingize kwenye urafiki. Kwani is the position. Kivipi? Ninakwenda kuwakilisha sadaka. Ndio anasema yule Maria anakwenda nani Magdalena anataka kumgusa, anamwambia usiniguse kwa sababu sijafika kwa nani? Kwa Baba. Alikuwa anakwenda kwa Baba kufanya nini? Kupeleka sadaka. Sadaka ambayo ilikuwa inafanya kazi gani? Sadaka ambayo ilikuwa inakwenda kuwaosha wanadamu wote dhambi zao milele na milele, ili kuwafanya wao waweze kukaa katika position ya mwana, ili popote alipo na sisi tuwepo. Alipo wapi? Kwenye position ya mwana, sio kwenye jengo. Azungumzi jengo sababu nyumbani mwa baba yake ni ndani ya mtu. Hebu soma Waefeso. Hebu soma Waefeso. Kuna kitu alizungumza Paul 2.
Efeso
Soma Waefeso 2. Waefeso 2, hebu anza kusoma kuanzia mstari wa 19 kwa haraka haraka.
19, Efeso 2:19. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
Unasikia? Ukisoma kuanzia huko juu, mtazamaji wewe kwa wakati wako soma Waefeso 2 yote, utapata kitu kimoja cha ajabu sana. Utajua kabisa wewe position yako ni nini, utajua kabisa wewe ni nani. Endelea.
Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaunganishwa vyema na kukua hata liwe hekalu Takatifu katika Bwana.
Linaungamanishwa. Unasikia? Sisi tumejengwa hata kuwa hekalu takatifu. Hata kuwa hekalu takatifu maana yake ni nyumbani mwa Bwana. Maana yake ni Roho wa Mungu anakaa ndani yetu. Ndipo linapokuja linatimia lile neno ambalo amelizungumza nafikiri kwenye Yohana, kimbia. Yohana 15. Usipoelewa hivi vitu anavyovizungumza kwenye Yohana 15 unaweza usivione. Usipovielewa hivi vitu. Yohana 15. Hebu soma Yohana 15:1.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli,
Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake isipokuwa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Sikiliza ya maneno. Mimi ni mzabibu. Kumbuka kwanza kule anasema baba yangu ni mkulima. Mimi ni mzabibu, maana Yesu mwenyewe anasema mimi ni mzabibu, maana ni mti wa mzabibu. Alafu anaenda baada anasema na ninyi ni matawi. Sasa huwezi kwenda kwenye mti wa mzabibu alafu uka exclude matawi ukasema haya matawi sio mzabibu. Sijui kama umeelewa nani pastor. Matawi ukisema sio mzabibu umekosea. Matawi ni mzabibu, lakini ni matawi ya mzabibu. Alafu yeye Yesu anasema mimi ndilo shina la mzabibu na baba yangu ndio mkulima wa mzabibu. Kwa sasa by then sisi tulikuwa hatupo kwenye level ya kuitwa matawi, tulikuwa pembeni kwa sababu ya ile dhambi. Baada ya yeye kuwakilisha ile damu mbinguni, sisi tunapata nafasi. I'm going to prepare you a place. Naenda kuwaandalia nafasi. Nafasi gani? Ya kuwafanya ninyi kuwa matawi, ili na ninyi muwe mzabibu kama mimi nilivyo mzabibu. Kwa hiyo alivyo Kristo Yesu ndivyo tulivyo sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi ni mzabibu, ni matawi ya mzabibu. Tunazaa. Sisi ndio tunayetoa matunda. In fact mti ule wenyewe hautoi matunda. Ila sisi matawi ndio tunayotoa matunda, ndio tunayoshika matunda. Kwa hiyo mimi hapa ninavyoongea ni tawi la mzabibu. Kama mimi ni tawi la mzabibu, mimi ni mzabibu. Kama yeye alivyosema mimi ni mzabibu. In fact na mimi naweza kufika mahala japokuwa ameintroduce kama tawi la mzabibu, nikajiintroduce nikasema mimi ni mzabibu. Kwani kwa sababu tawi ni mzabibu pia. Au unaweza kulitoa tawi kwenye mzabibu?
Naweza.
Haiwezekani kulitoa tawi kwenye mzabibu. Kwanza lile neno ambalo mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi, manake na wewe naye ni mzabibu. That's the position. Hiyo ndio position ambayo Kristo alikwenda kutuandalia na amekwisha kutuletea. Lakini sasa kanisa liko kwenye mithi ya wanataka sijui kwenda wapi kupaa, waende huko kwenye makao sijui wanaandaa yapi. Hapa anaongelea authority, anaongelea power, anaongelea mamlaka, anaongelea nguvu, anaongelea uweza, anaongelea fikra. The way you think, the way you unavyofikiria, unavyoona, unavyotenda, unatendaje, unaonaje, unaona kama mtumwa, unaona kama Mungu. Unakuta mtu amekaa kwenye maombi anaomba, Baba, mimi sifai kabisa mbele zako. Mimi ni kama kinyamkera tu. Baba, wewe unitakase. Baba, wewe ni mtawi, tawi la mzabibu. Na Mungu ni mkulima. Afu unaweza kupiga magoti unasema wewe ni kinyamkera. Hayo ni makufuru mbele ya Mungu. Mungu akiangalia anakasirika. Anasema hao watu ni lini hata wataelewa nilichokifanya? Ni lini hata wataelewa mwanangu mpenzi alichokifanya? Mwanangu mpenzi amewaleta kwenye position, amewaandalia mahali ili popote alipo, alipo wapi? Kama mwana, sio sehemu. The position of son. Sehemu ya mwana. Ili wewe na wewe uwe mwana. Ndilo linapokuja ule wimbo, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, namshangaa Bwana Yesu kila niendapo namkuta, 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 namkuta.
Nenda popote, nikienda sokoni,
Unasikia hiyo?
huku kangoma kanapiga.
Sasa unashangaje kila uendako umkuta? Kwa sababu ya ile sonship iliyo kwa kila mmoja. Chembe ya ngano ikiwa moja itabakia kuwa hiyo hiyo, lakini ikifa itazaa chembe za ngano zingine nyingi. Maana yake ni Kristo wengi watazaliwa. Ili popote alipo nani? Christship. Popote ilipo Christship, Wewe ukiwa pale is a Christship, akiwa yule pale is a Christship, huyu akiwa pale ni mwana, akiwa pale ni mwana, akiwa pale wana wamejaa dunia nzima. Popote alipo Jimmy, Kristo yupo. Kwa nini? Kristo anakaa ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Jimmy aliandaliwa mahala. Mahala hapo ni nini? Kuwa mwana. Sio kwenda kukaa kwenye majengo guys. Watu wanapenda nyumba, unajua. Yaani nyumba, yaani wakisikia nyumba ndio naenda bwana, kao langu la mbinguni, kao lako la mbinguni unalijua? Kao lako la mbinguni ni wewe kukaa kwenye position ya kuwa mwana. Kupokea sonship. Kupokea uweza wa kiungu, kwa sababu mwana ni mrithi. Mwana ni mrithi. Kama mwana ni mrithi, ukishapewa kile cheo, manake wewe umerithi vyote. Mahala fulani anasema ametupa yote yapasayo kuishi katika uungu. Katika uungu. Bible ya Kiswahili inasema katika utaua. Bible ya Kiingereza inasema in godliness. Yaani ametuwezesha kila kitu kuishi kama Mungu. Kwani we are sons, sisi ni wana. Warumi 8 10, nafikiri 19 anasema maana viumbe vyote vinasubiri udhihirisho wa wana wa Mungu. Kwa nini? Yaani wajitambue kwamba wao ni wana. Some trust me, watu wakijitambua kama wao ni wana, hakutakuwa na utumwa unaofanywa leo. Hakutakuwa na wizi unaofanywa leo kwenye madhabahu. Maana mimi naitwa wizi ni wizi pure. Hakutakuwa na manipulation, udanganyifu unaofanywa leo kwenye madhabahu na mitume na manabii kudanganya watu. Kwa nini? Wanadanganywa kwa sababu hawajafika kwenye level ya ile understanding ya kuwa wao ni wana. Wakifika kwenye level ya understanding kwamba wao ni wana, hata au mitume na manabii watakuwa na adabu jinsi ya kuongea na mwana. Leo hawana adabu ya kuongea na mwana kwa sababu hawanajua kabisa kwamba huyu mwana hajajua yeye ni nani. Ndio maana wanamwambia ujinga ujinga wowote wanaweza kumwambia. Hawezi mimi kuja kuniambia ujinga ujinga. Huwezi kuja klabu pale ukaanza kuongea maneno maneno yako ya ujinga. Watakushangaa, unaweza ukainuka wote wakaondoka. Huyu anaongea nini? Siku moja alikuja na mtu mmoja klabu, alikuwa bado mgeni. Akawa anazungumza kitu fulani. Ghafla akazungumza kwamba wewe una laana, wewe una laana. Unajua lile neno alilozungumza, watu wakashtuka afu wakarudi kawaida. Baadaye mzazi mmoja alikwenda kuhojiwa nyumbani kwake na mtoto wa miaka 8. Akamwambia, baba, mimi leo kuna kitu sijakielewa. Nini hujakielewa? Yule mtu amesema sisi tuna laana. Wakati wewe baba, yule mtoto wa pastor, wanasema wakati wewe baba siku zote unafundisha sisi ni uzao mteule, ufalme, ukuhani wa kifalme. How comes tuna laana? Ilibidi tu baba Ayusha akamwambia, yule amezungumza tu lakini haina maana hiyo. Kwa nini? Mtoto mdogo ameelewa, lakini leo kuna watu wazima wanaenda wanaambiwa wewe una laana na anakubali. Akati anamwamini Kristo. Au kama mtu anayemwamini Kristo ana laana? Kwa nini? Understanding yake, hajajua position yake aliyoandaliwa. Naenda kuandalia mahala ili popote nilipo na ninyi mwepo. Popote wapi? Position as a Christ. Jesus anajua I am Christ and you should know that you are Christ. Kwa nini? That's the position. A Christ means son. Son means Christ, anointed. Umechaguliwa kuwa mwana, kurithi mambo yote ya kimungu hapa duniani na kuendesha kila kitu. Ndio maana anasema siku za mwisho nitamwaga roho wangu kwa watu wote wenye mwili, nao watatoa unabii. Leo watu badala ya kutoa wao unabii wa maisha yao, wanataka watolewe na watu unabii. Kwa nini? Hawaelewi position yao kama mwana. Mwana anatoa unabii leo. Zamani manabii walikuwa wanaongea, leo manabii wananyamaza kimya. Mwana anaongea, anaongea nini? Ana prophesy over his life. Anaongea jinsi ya maisha yake. Next time nikija nataka nije niongee baada ya mimi kugundua hichi. Miaka kama 20 na kitu iliyopita au 10 na kitu iliyopita, baada ya kugundua hichi nikaamua kuishi kwenye hichi, nikaamua kutembea kama mwana, nikaanza kuzungumza kama mwana. Leo my life has changed completely. Maisha yangu yamebadilika kabisa kwenye kila kitu nilichokisema kama mwana. Kila kitu kinatokea. I'll talk about, nitaongea kuhusu hicho step by step, what happened, nini kilitokea, ili watu leo waondoke kwenye utumwa kama huu. Mental, Bobu anasema it's a mental slavery. Unakuwa mtumwa wa ufahamu kwa sababu tu hujui position yako. You are a son, brother and sisters. Kaka na dada, najua kabisa, najua unampenda Mungu, lakini ninayo taarifa njema ya kukupa leo. Wewe ni mwana, Mungu ni baba yako, tena amekuzaa kabisa. Fikiria, yani mindset yako ikae hivyo kwamba Mungu ni baba yako, wewe ni tawi.
Wewe ni tawi na Yesu ni mzabibu. Maana yake ni kwamba wewe pia ni mzabibu. Mtu asije akakwambia wewe una laana. Hakuna mzabibu wa Mungu wenye laana. Mzabibu wa Mungu unazaa kwa wakati. Kwa nini? Kwa sababu umepandwa pembeni ya vijito vya maji, unazaa kwa wakati. Wewe ni mfalme, wewe ni mtawala, wewe ni kila kitu, wewe ni nabii, wewe ni kuhani, wewe ni kila, hakuna nothing less. Brother and sisters, msikubali kuwa watumwa. Simama imara, usinaswe tena na mtego wa ibilisi huo wa kuwapeleka huku kila upepo wa elimu. Wewe simama kwenye neno moja tu, waambie wenyewe ongeeni kila kitu, lakini I know one thing, najua kitu kimoja kwamba mimi ni mwana, imetosha. Mwana alipogundua, alipokuwa huko porini anakula chakula cha nguruwe, akasema mimi ni mwana, narudi kwa baba yangu. Na alipoenda tu kwa baba yake, baba yake akasema mwanangu aliyekuwa amekufa leo amekuwa hai. Mimi nakwambia hivi, na wewe leo ulikuwa umekufa na uwe hai kwa kutambua tu kwamba wewe ni mwana, unarudi kwa baba. Kaa miguuni mwa baba. Mtu asikudanganye na mafuta yake, mtu asikudanganye na maji yake, mtu asikudanganye na vitu vyake vya ajabu ajabu. You are a king on this earth. Naitwa Pastor Caesar, mzee wa neema. Nikukaribisha sasa katika darasa lile bora kabisa pale Stakishari, Grace Club. Tunaita Grace Club, lakini huduma yetu inaitwa Spiritual Ministry. Tunajifunza maneno ya uzima tu ya ufahamu, ya kufahamu haya maneno na jinsi ya kuishi. Lakini zaidi sana tuna group letu la WhatsApp. Unaweza ukatuma message kwenye namba hiyo inayopita hapo mbele yako, ukasema tu bwana, naomba niunge kwenye group tuendelee kujifunza kwa pamoja. Lakini vile vile unaweza kutuona tunavyoendelea sasa hivi kwenye ibada kuanzia saa 3 mpaka saa 6, lakini tunakuwa live pia saa 5 mpaka saa 7 tunakuwa live kwenye Facebook. Naenda tu moja kwa moja kwenye Spiritual Ministry, utatuona moja kwa moja. Nakupenda na kujali. Wewe ni mwana wa Mungu na mti wa mzabibu.
Asante sana Pastor Caesar kwa maneno mazuri. Mungu akubariki sana. Yanatupa time nyingine tena kusongeza mbele, lakini kama alivyosema Pastor Caesar, sehemu ya kuweza kufika kwenye huduma yake ni Stakishari. Ukifika tu maeneo ya Banana au ukifika maeneo ya Segerea ukauliza tu huduma iko wapi ya Spiritual Ministry Grace Club, utaweza kufikishwa, au kituo kile maarufu tu cha pale Stakishari, kituo maarufu sana, kinafahamika sana.
Yeah, sana sana.
Ukifika pale, yani nikwambie, tukifika pale hata ukimkuta tu afande na nyota zake, ukimkuta kopro, ukimkuta wewe muulize tu bana, Grace ni wapi?
Ndio.
Atakwambia ah, hujapotea pale. Alafu jengo kubwa zuri linaonekana tu vizuri pale, utaweza kufika na utaweza kuhudumiwa kwa uzuri sana. Twende tukamtazame Giveness akisema nifundishe. Giveness anipa time ya mimi kupumzika hapa. Tukirudi nitakuja hapa kukupa yale ambayo yalitokea kwenye event ya Artist Prayer. Tuna asante sana kwa wale watoto waliokuja, lakini kukumbusha vizuri, unaenda kwanza kusubscribe kwenye account yetu ya YouTube ni Chomoza TV. Subscribe pale uweze kuona vitu vingi ambavyo vinakuwa vinatokea, lakini pia official page yetu Facebook ni Chomoza ya Clouds TV, Instagram ni Chomoza News. Kwa sasa nimesema twende tukamtazame Giveness Ngao, ndio nifundishe.
Kabla hujaenda, wakati pastor anahubiri hapa, inabidi niende kwenye Google Faster, kitu changu kirudi nilipokuwa form 1 miaka mingi iliyopita. Wakati anafundisha story ya yule mtoto alisikia analaana na ile swala sisi ni mzabibu, akatufanya sisi kuwa matawi. Nikarudi kwenye agriculture. Wakati nasoma agriculture kuna kitu anakiita budding, kama sio budding.
Budding, budding, yeah.
Unachukua one plant and another plant, you put them together.
Yes.
Yani kuna kitu kipya kinazaliwa
Kitu kinazaliwa.
New creature.
baada ya hili shina
Shina.
New creature. Ah, Jesus.
inatokea hapa, kwa sababu hii ya juu inabadilishwa kufuatana na hii la huku shina yake inavyokuwa. Kwa nikapata picha, inawezekana kama yule mtoto sema alikuwa mtukutu sijui na nini, ikafanyika budding pale, ile tabia ya utukufu tu inaondoka kutokana na alipojiattach.
Yeah.
Yaani mtu alipowekwa anabadilika kutokana na shina linachoproduce.
You are very right. Inavyo supply.
Kwa hiyo nikarudi kwenye agriculture, kabidi ni Google faster faster, is it budding au niko ni kitu gani? Nikakumbuka pale, kwa maana kwamba ikaonesha ndio hiyo definition ya transplanting kinachotokea katika maisha ya mtu.
Yeah.
Ni mtu ambaye akijiattach katika shina, haijalishi yani huku juu alikuwa mchenza au mtikiti maji, lakini hii ya huku chini inapeleka katika agriculture za new creature ambayo anatengeneza. Form 1 agriculture.
Some. Kabitulile lazima aje hapa. Tuambie haya maneno.
Mrithi wakati wote hapo mtoto hana tofauti na mtumwa.
Kana tofauti na mtumwa.
Full stop.
Yeah. Lakini akishakuwa mtu mzima ni mtawala wa yote.
Naelewa ni mtawala yote.
Yeah.
Maneno very powerful, very powerful.
Yeah.
Yanatusindikiza na Giveness Ngao akisema nifundishe.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa.
Yeah, ni siku nyingine ilikuwa njema sana. Tunamshukuru Mungu na maneno yamepita. Kumbuka wewe ni mti wa mzabibu. Wewe ni mti. Mtu asikwambie mti wako umelaaniwa, mti wako umebarikiwa, umepandwa kwenye pembeni ya vijito vya maji, unastawi na unazaa kwa wakati. Umebarikiwa sana. Ungana nami tena kipindi kingine siku kama ya leo. Amen.